Hayya ala al-falah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban bitabiati alhal, kwa maudhui ambayo kwamba ameanza kuizungumza Sheikh Uthman kuanzia katika khutba aljumaa na mpaka hapa katika hii majlis, maudhui ambayo kwamba imegusa jawanib nyingi katika jawanib, katika pande za maisha yetu ya kila siku. Kizungumza kadhia na masala ya sadaqat, kutoa sadaka na kuwasaidia watu. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kuwa ni afdalul khalq, Al-Imam Al-Bayquni rahimahullahu ta'ala katika Al-Imam Ibrahim Al-Laqani, afwan, Al-Imam Ibrahim Al-Laqani katika kitabu chake Jawharatu Tauhid, katika mutun muhimu kabisa za aqida ya Ash'ariyya, aqida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, anasema wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Wa afdalul khalqi, mbora zaidi wa viumbe, afdalul khalqi ala al-itlaqi, kwa kukata, yani hakuna kiumbe ambaye kwamba anayemkurubia, sababu kwa mujibu wa aqida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni bora kuliko malaika, ni bora kuliko Jibril, ni bora kuliko kiumbe yoyote, ni afdalul alamin, wal alamu kullu ma siwa Allah. Mtume ni mbora wa viumbe wote. Ukisikia kiumbe ni kila asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ni makhluq, huyo ameumbwa. Kwa hivyo pamoja na kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni afdalul khalqi, lakini alikuwa ni mwingi sana wa kutoa sadaqati. Na hata kuna baadhi ya watu huwa wanaelewa baadhi ya mambo makosa katika hayati ya katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam baadhi ya watu wafikiria kwamba alikuwa maskini. Mtume hakuwa maskini kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtajiri wa hali, yani alikuwa anajiweza. Isipokuwa Mtume alichokuwa anafanya, alikuwa ana shamba lake la Fadak. Ni shamba kubwa, shamba ambalo kwamba linaotesha kweli kweli mitende na makulima mingi alikuwa akitoka katika lile shamba la Fadak. Alikuwa makulima yake anapata kwa mwaka, alikuwa akiweka chakula cha familia yake ya mwaka mzima, chakula cha mwaka mzima cha familia yake. Hiyo wameeleza ulama katika vitabu vya tarikhi. Kuna baadhi ya watu wanaposoma katika tarikhi kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna keti siku mbili siku tatu hakujawashwa moto, nafikiri watu walikuwa wanakaa wanaangaliana tu, hakuna cha kupika. La, hii ni mafuhumu batil, mafuhumu ambayo kama ni khata, ni makosa. Yaani Mtume ambaye kwamba atufundisha sisi uadilifu katika majumba yetu sisi, alafu yeye aketi na wake zake siku tatu kuwa hakujapikwa. Lakini ni mfumo wa maisha. Wakati ule tunafahamu sisi Waarabu chakula chao kikubwa ni ngano, lakini ni tende na maziwa. Sasa watu wanaketi siku tatu na kula tende na maziwa ya ngamia, na ni chakula kina nguvu sana na kina afya katika mwili. Kwa hivyo unapoambia kwamba siku tatu hakujawasha moto, si kwamba hakuliwi, la, kunaliwa, lakini hakuliwi kwa mfumo huu wetu ambao kwamba tuko nao. Sasa Mtume ilikuwa ni mwingi sana wa huruma na alikuwa ni mwingi sana wa kusaidia. Hata mara nyingine katika baadhi ya ahwal, sawir kisa ambacho kwamba tuhka an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kilichopokelewa na kimenasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafikiri ulama au watu waliopita madarasa wanaelewa nikisema tuhka wa hukia bisighati tamridh, madha ani. Basi siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka nyumbani kwake, alikuwa yuenda kuswali salatul Eid. Naeleza kwamba kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-Eid liajli salati al-Eid. Siku moja Mtume ametoka nyumbani kwake siku ya Eid kwa ajili ya kwenda kuhudhuria na kuongoza ibada ya salatul Eid. Fawajada sibyana yal'abun, kapata watoto wanacheza, watoto wingi hivyo wamezunguka wanacheza. Wajada sabiyan waqifan yabki, lakini mida si mida akamuona mtoto pembezoni amesimama yualia na yuko na huzuni nyingi. Faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma yubkika ayuha sabi, Mtume akamwambia yule mtoto, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuliza ewe mtoto? Faqala lahu sabiyu, yule mtoto akamwambia, wa huwa lam ya'rif annahu nabi, lakini yule mtoto maskini alikuwa hajui kwamba ni mtume yule anaongea naye. Da'ani ayuha rajul, kaambia ewe mtu, chana na mimi, niko na masaibu ambayo kwamba yananisumbua katika kichwa changu. Da'ani ayuha rajul, fa inna abi, kwani hakika baba yangu, mata fi ihda alghazawati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baba yangu amekufa katika moja ya vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ummi tazawwajat bighairi abi, baada ya hapo mamangu akaolewa na bwana mwingine asiyekuwa babangu. Fa akala mali, yule bwana aliyemuoa mamangu amekula mali zangu zote. Wa akhadha dari, lakini akachukua nyumba yangu pia ambayo kwamba nilikuwa nimeachiwa urithi, hajanipa share yangu hata kidogo katika urithi wa babangu. Fa akala mali wa akhadha dari. Haya ni masaibu ambayo kwamba yanaokuta watoto yatima na ni mashakili ambayo kwamba yalikuwa kutoka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kamwambia fasirtu kama tarani, basi baada ya hapo nikawa kama unavyoniona, jaian, niko na njaa, arian, sina cha kunistiri. Falamma ata yaumul Eid, ilipokuja siku ya Idi nikaona wenzangu wanafurahi na kucheza. Fatashaddada huzni, huzni yangu ikawa ni kali sana, nikimfikiria lau ningelikuwa na babangu nisingekuwa katika hali hii. Fabakait, ndio ukawa unaniona hivi nalia. Fa akhadhahu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamchukua yule kijana. Wa dhahaba bihi ila darihi, akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Fa at'amahu, kamlisha kwanza chakula. Wa albasahu libasa al-Eid, akamvisha mavazi ya siku ya Eid, akamtafutia nguo nzuri. Fa at'amahu, kwanza akamlisha. Masala it'amu ta'am, kuna kitu kikubwa kama kumlisha mtu mwenye njaa. Mara nyingi sisi, mara nyingine huwa tunakosea hata katika walima zetu, huwa mara nyingi tunawaita wale watu wenye uwezo mkubwa ambao kwamba kile chakula unachompikia biriani na nini kwake ni kitu cha kawaida tu, nakuja anagusa tonge mbili tatu, unakuta meza zote vyakula vimejaa. Lakini wale watu ambao kwamba wenye haja na kile chakula ambaye kwamba akila anakuombea dua 1000 kidogo, tunawaacha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yule kijana fa at'amahu, akamlisha, wa albasahu libasa al-Eid, akamvisha mavazi ya siku ya Eid. Faqala lahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ama tardha an akuna laka aban, hivi huridhii mimi niwe ni babako? Wa Aisha umman, na asayida Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha kuwa ni mamako. Fatimatu ukhtan, huridhii kwamba Fatima khairu nisai alalamin awe ni dada yako. Wa Aliyun amman, Ali awe ni ammi yako. Wal Hasan wal Husainu ikhwatan, huridhii kuwa Hasan na Husain familia hii tukufu wakawa ni ndugu zako. Faqala lahu sabiy, yule mtoto akashtuka akamwambia, wa kaifa la ardha ya Rasulullah, kwa nini nisiridhie ewe Rasulullah kuingia katika famili kubwa kama hini? Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kitu ambacho kwamba wenyewe wanaita jabrul khawatir. Jabrul khawatir ni kujaribu kuyatuliza mawazo ya watu ambao kwamba waliokosa pahali pa kuyatuliza, kutuliza mawazo na fikra za watu ambao kwamba waliokata tamaa. Jabrul khawatir.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kitu kama hicho sana, lakini mara nyingine pia akiwafanya watu ambao kwamba ni wageni wajisikie kwamba ni wenyeji. Anamwambia Salmanul Farisi, ametoka miji ya Uajemi huko, kasema Salmanu minna ahlul bait, Salmanu huyu ni katika sisi, huyu ahlul bait ni mwenzetu huyu. Sasa baada ya hapo yule kijana akamwambia, kwa nini nisiridhie ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mtume akamwacha yule kijana akatoka, karudi kwa watoto wenzake, akamuona anafurahi, anacheka, anabashasha. Kamwambia, wewe ulikuwa hapo umesimama dakika mbili, umeenda umerudi, unafurahi, unacheka, una nini? Yule kijana akamwambia, kwa nini nisifurahi? Kuntu jaian fakusit, nilikuwa na njaa nikavishwa. Wa kuntu jaian fashabitu, nilikuwa na njaa nikashiba, nikashibishwa, nikapewa chakula. Wa kuntu ariyan fakusit, na nilikuwa niko tupu, sina mavazi ya kunistiri, nimepewa nguo. Wa kuntu bighairi abin, nilikuwa sina baba. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam abi, sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa ndiyo baba yangu. Wa Aisha ummi, Aisha amekuwa ni mama yangu. Wa Aliyun ammi, Ali amekuwa ni ammi yangu. Wa Fatimatu ukhti, Fatima dada yangu. Wal Hasan wal Husainu ikhwati, Hasan na Husain wamekuwa ni ndugu zangu. Kwa nini nisifurahi? Watoto wale wakasema, tunatamani lau baba zetu nao wangetoka wakaenda jihad pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakafa huko na sisi tukapata bakhti kama hiyo. Angalia, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ametoka yenda katika khutba, amerudi kuja kumsevu huyu kijana. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajua uzito na ukubwa wa jambo hili ambalo kwamba alikuwa analifanya. Unajua, mara nyingine sisi tunakosea sana, hasa mashehe katika miamala yetu sisi na watoto. Kisoma katika tarikhi, mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anahutubu katika khutba al-Jumaa, mara akaingia mmoja katika Hasan au Hussein amevaa kanzu refu linamburuta, maskini Mungu anaanguka na nini. Basi alishuka katika khutba, Mtume akaja akambeba yule kijana, mtoto mjukuu wake, kenda naye akahutubu huko amemshika. Angalia, lakini sisi mara nyingine wakuta Mtume alikuwa anasujudu hivi, anakuja yule mtoto anakaa kwenye mgongo wake, basi hainuki mpaka atoke. Lakini sasa hivi mara nyingine unashangaa umeenda msikitini, kijana wamekuja sio anakatisha katisha mbele, wanakatisha watu swala. Shekhe akatisha swala gani shekhe? Swala inakatwa kwa mtoto kupita mbele. Nani alokuambia? Hata mtu akipita mbele ni haramu, anapata madhambi yeye, lakini hakuna swala inakatika. Maana imekuwa lugha, shekhe unamkatishia swala yake. Wewe unaweza kukatisha swala, wewe ndio ulioifunga? Kitu hujakifunga utakata vipi? Ni haramu mtu akiwa swali pale pahali kwenye sutra. Mathala mimi na swali nimeweka sutra hapa, ni haramu kupita hapa pahali penye sutra, lakini sehemu zingine kule pia ni halal. Lakini mtu kama hajaweka sutra, mtu utaangalia kadri kwamba lao angeweka sutra angeishapa anaishapa, basi baada ya pale unapita. Lakini shekhe, ukuta mtu anaswali hapa hapa, mtu anapita kule, wewe shekhe, rudi, pita nyuma, pita nyuma. Shona, pia ni matatizo haya watu kuto kusoma fiqh. Sasa unakuta kijana mtoto maskini Mungu apita mbele akutana na kofi, au unakuta kuna wazee wengine wanawavuta tu hivyo wanawafinya kisirisiri, unasikia mtoto amelia amepiga kelele kweli kweli. Nini? Kuna wazee baadhi yao wakienda katika swala kwanza wafungi swala, anatulia, angalia watoto wanaofanya fanya, wanaofinya, wanapiga makofi. Hii haramu shekhe. Watoto inabidi wakija msikitini, wewe kama mzee, kama ni mtu mwenye hikma kweli, unafahamu sunna ya Mtume, inabidi uwe na permendi mfukoni. Sisi wallahi wakati tunasoma darasa tulikuwa bado wadogo wadogo, kuna mzee mmoja yeye anakuwa na permendi mfukoni. Basi mkienda kuswali baada ya sala, mkienda kumsalimia tu, kila mmoja anampa permendi moja. Basi wallahi wanaenda tunaambizana kule, muda wa swala ukifika tumejaa hivi. Wallahi mwingine kule tulikuwa tukiswali, baada ya hapo kienda kumsalimia anakupa 150. Basi kila baada ya swala unaenda unafanya nini? Msalimia, unamshumu, unajua kuna 100 kuna 50. Hivi inatakana tufanye. Wewe unaofinya, unapiga makofi, hiyo ni haramu. Wachilia kwamba ni makosa kitarbia ya kimalezi, lakini unapata madhambi. Huyu unamfinya amekufanya nini? Unampiga makofi amekufanya nini? Au watoto wamewahi msikitini, mtoto anakuza maskini Mungu kashafunga swala, mzee mwingine anakuja anamvuta anamrudisha nyuma.
Hii ni makosa kifiqhi. Kifiqhi, mtoto akiwahi amekuwa mbele, basi mwache abaki pale pale katika ile safu, usiende ukamrudisha. Au wengine wakuta vimepangwa kule nyuma, vyenyewe vyote vitoto vipo kule nyuma, vinacheza tu, vinafinyana, vinafanya hivi. Kumbe lao wangekuwa hapa mtu mzima kijana, mtu mzima kijana, hawezi kupata opportunity ya kufanya nini? Ya kufanya machezo. Lakini jamaa, angalia, lazima tuwe na huruma sana ya kuonea watu ambao kwamba wasiojiweza. Mara nyingine unakuta mtoto anazunguka zunguka barabara, unaweza ukamwita vipi, uko na shida gani, wazazi wako wako wapi, nini nini, kaweza ukamsaidia, kawa ni jambo kubwa, na arzaki zako zitafanya nini? Zitafunguka. Kwa hivyo hii kisa imeeleza ili tupate ibra kulingana na masomo ambayo kwamba tumepata kuanzia msikitini mpaka sasa kutoka kwa Sheikh Uthman. Lakini ndugu yetu hapa Sheikh Ramadhani ni katika wahadhiri. Sasa unajua masala haya katika sisi katika aqida tunaita muqaranatul adyan. Muqaranatul adyan, lakini wenyewe ulama wasema la, ni makosa kusema muqaranatul adyan, ilmu muqaranatul adyan. Kuna qismu hasa katika aqida tunasomesha muqaranatul adyan, yani tunasema yani kuzioanisha zile dini, yani unaeleza sheria hii hii hii. Wenyewe wanasema jina ambalo kwamba sema sahihi ni tuseme ni muqaranatu sharai samawiya. Hakuna kitu kinaitwa al-adyanu samawiya, dini za mbinguni, hakuna kitu hicho. Inna dina inda Allahi alislam, dini mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu tu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo kwa imepokelewa na alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim anasema al-anbiyau ikhwatun li'allatin, anasema manabii ni mandugu ambao kwamba wameshea baba mmoja. Ushaona, ummahatuhum shatta, mama zao ni wingi, wa dinuhum wahidun, dini yao ni moja. Yani dini ndo kama baba yao, ndo ile akida, lakini mama zao ni tofauti tofauti, kwa maana sheria zao. Kwa hivyo manabii wametofautiana kwenye sheria tu, na ndio maanake shirki iliyokuwa wakati wa Nabii Allah Nuh ndio hiyo wakati wa Nabii Allah Ismail, ndio hiyo wakati wa Nabii Allah Ibrahim, ndio hiyo wakati wa Nabii Allah Isa, ndio hiyo wakati wa Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu ambacho kwamba zamani kilikuwa ni shirki, sasa hivi ni tauhid. Lakini vitu vinavyotofautiana nini? Ni fiqh, sheria tu hivi. Kwa hivyo tuseme ash-sharai'u samawiyya, sheria za mbinguni, lakini hakuna al-adyanu samawiyya, dini za nini? Dini za mbinguni. Sisi tunafahamiana ikhwa. Kwa hivyo hili jina ulama wanasema lazima tuwaeleze, kwa sababu baadhi ya vitabu vya aqida utasoma hivyo wasema al-adyanu samawiya, lakini hasa kweli mwenyewe ukipeleleza utakuta hakuna al-adyanu samawiya, kuna ash-sharai'u samawiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajazi khairi hao ndugu zetu ambao kwamba wanafanya kazi kubwa kama hii, na tuweze kusimama nao kwa sababu wanaziba pengo kubwa katika pengo ambalo kwamba itakana sisi tuwe nalo katika tulizibe katika umma. Unajua jamaa, uhalisia ulivyo ni kwamba kila mmoja inabidi awe na position yake. Mimi siwezi kufanya kazi ambayo kwamba wanafanya hawa na wengine, lakini mimi naweza kumsomesha mtu, mimi naweza kumfundisha mtu nahwu, sarfa, balagha, mantiqa akaelewa. Basi mimi nimtengeneze, nishike hii position yangu, na huyu naye anaweza kufanya, yani tusidharauliane, kwa sababu sisi tunategemeana. Unajua kuna baadhi ya watu wanafikiri dawa labda ni mtu tu kuketi hivi msikitini na kusomesha. Hapana. Wewe mwenye kamera wewe ni daia, kwa sababu wewe unafikisha ujumbe. Mimi ninayesema ni dai, yule ambaye kwamba anafanya mihadhara misikitini kule ni dai, huyu mwingine hata yule ambaye kwamba anakuja tu kusogeza meza, anakuja na tunawisha mikono nini, yule pia ni dai. Kwa hiyo kila mmoja yani kila kitu unachokifanya, hata wale wanaopika pia kule pia ni maduat, kwa sababu watu ili waweze kufanya mambo mengine lazima wale, si ndio? Bila kula hapa mambo itakuwa haendi. Kwa hivyo wale kule walioko jikoni pia wale ni duat. Wakifanya kazi ile wafanya wakiwa wananuia kwamba sisi tunafanya nini? Tunafanya dawa. Niyatul mu'min khairun min amalihi wa ala niyatikum turzaqun. Mtume anasema mtaruzukiwa kwa nia zenu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa afwan ala al-itala.
حي على الفلاح.